Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa Naib Khalifa Mkuu Taifa, rafiki yangu kipenzi wangu Sheikh Msafiri na wengine mliohudhuria katika hadhara hii. Itifaki tuseme imezingatiwa kwa uchache, lakini pia nisiwe ni mtu mkosefu wa fadhila kumtaja katibu wangu Sheikh Uthmani, lakini pia ndugu yangu kipenzi changu mwalimu wangu Habib amekaa pale. Waislamu, ya kuzungumza ni mengi kama alivyosema MC wetu, lakini kulingana na muda, Waarabu wanasema makana sualu liman tura, kuna mambo mengine huwezi ambiwa fanya hivi, basi kulingana tu bidhikri makani tayari unalazimishwa ufanye nini ama useme nini. Waislamu, hafla hii imeanza tangia asubuhi. Nitagusa kwa uchache sana, takriban dakika 5 au 6 kama zitazidi, na zikizidi MC nije uniguse, maana mimi ni muumini wa muda kidogo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almar'u hadithun ba'dahu fakun khairan haditha liman wara. Mtu huwa ni historia ya kusemwa, fakun khairan hadith liman wara, basi pendelea, takhayyar, chagua, antakuna khairan hadithi liman wara, uwe ni mtu mwenye kusemwa vizuri kwa watakao kuja. Hafla hii mwanzo wake ilikuwa ni hauli, si ndio Khalifa? Na hauli maana yake ni ithbati ya jambo, hala ya hul, kitu kilichopitiwa na muda fulani kinatuthibitishia mlezi au mwanzilishi wa familia hii alikuwa ni mtu mwema, na kwa sababu yeye ni mtu mwema, basi anatajwa katika mema. Kwanza niipongeze familia hii kwa kuona wana haja ya kufanya jambo kama hili. Walikuwa wanaweza kuleta music na ala zingine, alatul laghaw, watu wakacheza wakafanya mambo mengi, wakanywa wakafanya basi anwaa min alladhaif, mambo mengi yakawepo, lakini wakatakhayar wao kuleta umma hapa, zikasoma Qur'ani ala suwar mukhtalif, tajwida wa tartila wa. Sasa huyu anaonyesha ni mtu mwema, na Waarabu wanasema katika maneno yao, inna sayra rijali ahabbu ilayya min kathirin abwabil fiqhi. Kutaja ama kueleza mwendo wa mtu mmoja ni jambo jema kuliko kujifunza masala mengi ya kifiqhi. Hili nipongeze katika familia hii kuona wana nafasi ya kumkumbuka mzazi wao. Lakini jambo la pili, tunakwenda haraka haraka kulingana na muda. Jambo la pili, tumeingia katika dhikri. Dhikri ni moja katika mambo ambayo ni mashruu, si bid'a kama wanavyozaim baadhi ya watu kwamba azal amru khairu mashruu, bid'a wa kaza wa kaza. Sisi kwetu dhikri sio masala ya akida. Dhikri ni masala ya kisheria, na sheria inakwenda kinyume muda mwingine. Alfatwa takhtalifu an alhukm katika kaida za kisheria. Fatwa inaweza ikaenda kinyume na hukumu, na mara nyingi inakuwa hivyo. Hukumu inaweza ikawa ni haramu ya jambo, lakini fatwa ikajawezesha. Sasa dhikri, muasisi wa tarika hii ni Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu alaziz. Abdul Qadir Jailani ni nani? Kwa uchache tu tunagusagusa, kwa sababu kwa mtangilia wadhi wanachuoni wetu, mashehe wetu. Abdul Qadir Jailani ni mmoja aliyopata bahati ya kuitwa jina lake kabla yeye hajazaliwa, kama ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa kullu ma jaza lil anbiya'i mu'jiza jaza an yakuna lil awliya'i karama. Moja katika karama za Abdul Qadir Jilani, yeye aliitwa Abdul Qadir Jilani kabla hakuzaliwa, yani mama yake aitwa Jilani. Jina la Muhammad ilikuwa hakuna kuelezwa, ziadatul kalam, jina peke yake lilikuwa linachosha. Ile wasamihi Muhammad tayari ilikuwa imetosha. Wama sumia Muhammadun Muhammadan illa annahu yuhmad. Sasa Abdul Qadir Jilani mama yake akiwa na mimba anaambiwa wasamihi idha wadhatihi Abdul Qadir, anaambiwa kabisa. Na Abdul Qadir Jilani ni jina la Kiarabu ambayo ni murakabu idhafi, wale watu wa nahwu wanajua, mwalimu wangu kule anajua. Kuna murakab masji, kuna murakabu isnadi, kuna murakabu idhafihi. Sasa hii ni murakab idhafihi Abdul Qadir. Jina peke yake linaonyesha kwamba huyu ni mtu gani peke yake. Abdul Qadir Jilani, jina hili linafidisha uwezo, ni mtu mwenye thibat, mwenye kuwa, mwenye uwezo wa kuweza mambo. Abdul Qadir Jilani amezaliwa katika mji wa Baghdadi tarehe 11 kama sijakosea, nikikosea ndugu zangu tukumbushane, maana haya mambo yamepita miaka mingi kidogo. Tarehe 11 Rabiu Thani anazaliwa Abdul Qadir Jilani mwaka 470 kama sijakosea. Amekufa katika mji huo huo wa Baghdadi. Riwaya zimetofautiana, wengine wamesema kufa tarehe 2 mwezi wa 4 1561, wengine wakasema 560. Utapiga hesabu wewe. Abdul Qadir Jilani, moja katika karama zake alizokuwa nazo, tutaeleza tu mambo machache sana. Moja katika karama za Abdul Qadir Jilani, siku moja Abdul Qadir Jilani akiwa na umri wa miaka 6 akawa uchunga mbuzi. Basi alipochunga mbuzi Abdul Qadir Jilani akasikia sauta al-baqarat, wale ng'ombe wakamwambia Abdul Qadir, ya Abdul Qadir, ma khuliqta bihaza wa ma umirta bihaza. Akiwa na umri wa miaka 6 anaambiwa na ng'ombe, hukuumbwa kwa kazi hii ya kutuchunga sisi, wala hukuamrishwa kutuchunga sisi. We una kazi maalumu ya Allah tabaraka wa taala aliyokuumbia. Abdul Qadir Jilani anageuka, anaangalia, nani huyu nizungumzisha? Kiangalia nakuta ng'ombe, wanamwambia wewe hukuumbwa kwa ajili hiyo. Basi ameumbwa wachunge nani? Ikiwa hajaumbwa kwa wachunga ng'ombe na mbuzi. Abdul Qadir Jilani alikuwa ameandaliwa kuwa ni kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Qadir Jilani ndiyo mtoto aliyotolewa na mama yake, kisha hakuonana tena na mama yake Abdul Qadir Jilani. Na hii ilikuwa ni ithbati, mama yake ameambiwa kabisa, kijana huyo atakayemzaa fasamihi Abdul Qadir, akifikisha umri wa miaka 6 basi faatikiha, muache ende zake. Abdul Qadir Jilani alipofika umri wa miaka 6 akawa ulele, akawa una watu wanatufu al-Kaaba, sema rabbaika Allahumma rabbaika innal hamda wan ni'mata lakal hamd la ila. Bas Abdul Qadir Jilani nafsi yake fashtakat nafsuhu ala ziyarat Abdul Qadir Jilani, nafsi yake peke yake ikatamani yeye afanye ziara katika mji wa Maka. Akaja kumwambia mama yake, ya ummi, bas rakhisni, nipe ruhusa niende nika. Mama yake akakumbuka ndoto ambaye aliambiwa kijana akifika umri wa miaka 6 basi muache, fatikiha lillahi wa rasul. Abdul Qadir Jilani akapewa fursa na mama yake, akaondoka katika mji wa Baghdadi na hakuweza tena kuonana na mama yake, na aliambiwa hautamuona ila yaumi talqina rabbak, hautamuona tena mtoto huyu mpaka siku ambaye wewe utakutana na Mungu wako. Abdul Qadir Jilani ya kusemwa kwake ni mengi sana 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 sana, wala hatuwezi kuyamaliza kulingana na muda, lakini hii ni juzu usani katika ambayo nimeyakusudia. Juzu al-akhir, jambo la mwisho ni kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uchache tu, kwa uchache sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo ametufanya sisi tuwe watu. Tukisema tuwe watu tujitambue. Maana kuna watu siku hizi ukimzungumza Mtume uona bid'a, uona kadha, uona kadha, mambo hayakuwa kwa hivi na hivi.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa kutoka katika nyumba yake, akawakuta masahaba wameketi pale. Sahaba mmoja akasema, ajaba li an ittakhadha Allahu min khalqihi khalila, ni ajabu Mwenyezi Mungu kumchukua kiumbe wake akawa ni rafiki. Basi sahaba mwingine akasema, wama ajaba min dhalik, mbona kuna kubwa zaidi ya hilo, bi an ittakhadha Allahu min khalqihi kalima, kuna wengine Mungu amezungumza nao kabisa. Si Mtume akawa umetoka pale. Alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad sami'tu ma qultum fa huwa alhaq, nimesikia yote mliyozungumza na ni kweli. Ibrahim Khalilullah, Isa Kalimullah, Adam Safihullah, mpaka mwisho. Lakini akasema wa ana habibullahi wala fakhr, yote mliyosema, lakini mimi ndio kipenzi cha Allah tabaraka wa taala. Kisha akamwambia wa ana hamilu liwa'i shifaa yawm alqiyama, mimi ndo nitakayebeba bendera ya kuombea msamaha watu wote siku ya Kiyama. Wa awwal man yashakka alayya al-ard, na ndio mtu wa kwanza nitakayetoka katika kabri nitakuwa ni mimi. Sallallahu alayhi wasallam. Na wewe isitokee Muislamu ukatiwa fikra za kizuka ukaambiwa mtume kama wewe, mtume amekuwa kadha, mtume amekuwa kadha, mtume amekuwa kadha. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe rahim sana. Katika rehema yake sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuwa muona mtu yuamchinja mbuzi mbele ya mama yake, mbele ya ukhti yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam fartajaf, Mtume alikuwa akiona jambo yartajif, yughadhibika sana. Akamuuliza yule sahaba, aturidu an tumitaha marratain, nataka kumfisha huyu mara mbili, unamchinja mbele ya dada yake. Hii ni rehema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini akhir, Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, walafana laka dhikraka. Iliposhuka aya hii, Amirul Malaika Jibril alayhi salam akashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Muhammad, atadri kaifa rafa'a Allahu laka dhikra, unajua? Mtume akasema sijui, Allahu a'lam. Akasema Allah anasema ma dhukirtu indahu illa dhukirta ma'a, hatotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila na wewe utakuwa umetajwa pamoja na yeye. Wa dhamma al-ilahu isma nabihi ala ismihi idh qala al-mu'adhdhin fil khamsi ashhad fil arshi mahmudun wa hadha Muhammadun Allahu rabbi la uridu siwahu hal fil wujudi haqiqatun illahu ash-shamsu wal badru min anwari hikmatihi al-barru wal bahru faydun min atayahu annasu ya'sunahu jahran fayasturahum wal 'abdu yansa wa rabbi laysa yansahu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno mazuri kutoka kwa Sheikh Ibn Baz, kadhi wa mkoa wa Geita. Hivi sasa tutasomewa fasulu ya pili.